Yasiyo na mawaa, tuishi kwa upendo. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa kweli, imekuwa ni somo zuri sana sana sana, na tumemwona Mungu akisema na sisi kwenye maisha yetu. Lakini pia tumejifunza juu ya mahusiano kama wanandoa, kama watu ambao tunaishi kwenye jamii, ili tuwe na maisha matakatifu ni vizuri tukapendana, tukakaa kwa umoja, kwa upendo, tukashirikiana, tukatiana moyo, tukahamasishana. Kwa hiyo ametujenga sana.
Kwenye suala la mahusiano, la upendo, kujengana na kuvumiliana, tuzungumze kidogo. Sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Wewe ni mama na pengine hilo unalifahamu kuliko hata mimi. Kumekuwa na changamoto, ndoa nyingi zinavunjika usiku na mchana, kumekuwa na ukatili wa hapa na pale, kutokuwa na masikilizano, masuguano, malumbano, na wengine wanafikia hatua mpaka na uana. Tumeshuhudia wengine mpaka wanapewa ulemavu wa kudumu, wanakatwa mikono, wanakatwa miguu na vitu vingine kama hivyo. Masomo kama haya yanawajenga na kuwawezesha labda wanandoa kuepuka athari kubwa kama hizo ambazo nimezitaja.
Kwenye mahusiano na upendo, ni kweli kwenye nyakati za leo ndoa nyingi zimekuwa ni shida, na kitu ambacho tulifundishwa pale, kwanza sisi kama wanawake ambao ni tunajiita jeshi kubwa na Bwana anatuamini, tumefundishwa kwanza tuwe na ule moyo wa kujua kwamba mimi ni mwanamke na Mungu ameniamini. Kwa hiyo nitambue kwamba mimi ni mwanamke ambaye niko kwenye ndoa, na kule kwenye ndoa natakiwa niwe mvumilivu. Niwe mvumilivu, lakini pia nisiwe na ile hali ya kutangatanga. Mara nyingi tulijifunza kwamba wanawake wengi wa nyakati za leo tunawaangalia sana wanaume, na mwanaume wakati anapokuwa kuna jambo labda ameshindwa kulifanya, kwa hiyo mwanamke anakata tamaa, anavunjika moyo, ule upendo unatoweka. Na mara nyingi tukija upande wa mwanaume wengi, utakuta wanaume wengi pia wanatuangalia wanawake, tunapokosa ule utii na wenyewe wanakuwa mbali na sisi. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kwamba uaminifu umekuwa ni mdogo kati ya mume na mke, kwa sababu pia lile tunda la upendo kama inavyotakiwa linakuwa halipo. Na linakosekana kwa sababu gani? Mwanamke na mwanaume wote wanataka waende sawa, alafu mwanamke anashindwa kusimama kwenye nafasi yake kama mwanamke mtii. Kwa hiyo akikosa utii, baba naye ule upendo unapungua. Kwa hiyo kunakuwa na mafarakano, amani inakuwa haipo, unaona ushirika unakuwa hamna. Kwa hiyo kunakuwa na vurugu sana kwenye ndoa.
Tusimalize uhondo wote. Kama mtu unataka uhondo.